Guys, kama mnaona hapa ni sikukuu yangu rasmi.
Ah,
It's like my birthday.
nakubali.
I was born today.
Ndio, ndio.
This is my birthday. Watu waanza jiuliza, oh, why watu wako wengi hapa? This is my birthday, guys.
Mm, mm.
Ni birthday ya nyimbo yangu rasmi Bija. Kwa sababu gani nimefanyia like this small party? It's not a party, a real party, but it's just ku review, tuna review pa nani video yetu na majamaa wangu, marafiki zangu, family, watu ambao wameniunga mkono since day one nafika hapa Malawi, mkanikaribisha tukafanya hii project, nikawa present project, mkaiconfirm na tukaitengeneza mpaka saa hii leo inakamilika. I really appreciate guys. Ndio maana leo mnaona watu wote wako hapa, tumekuja kufanya nini? Ku review nyimbo kabla ya kutoka. Nyimbo itatoka kesho 18:30. Mkifuliro anasemaga saa 12 neminite makumi aga makumi gashatu. Bija ili ngoma yangu manyija sana ngayu nasafiri ukushage kaya na ije no munda imalawi kujikole video na ijifata kiyana hano fisi uyu director ni mumubona bona njwa mubona bona kuma video nani uyu kiyana paka lusukulu kuma akangorere video byatuma na jale nakola na ye video koko bantu boshi bari hano.
Lazima.
Thanks you guys, tulangize video yitu kisha kushezi mugabone video ku YouTube Kongo.
Yes, kiongozi, unajisije wimbo wako kutoka kesho au unajisikiaje?
Ni jambo la furaha sana, najisikia furaha sana yakosekana te, ndio wa banani watu wa Lingala wanasema yakosekana te, maanake furaha inazidi kipimo mpaka najisikia tu kama vile niruke.
Hiyo inamaanisha nini?
Ni watu wangapi ambao unaweza ukawashukuru ambao walishiriki kwenye video yako hii?
Kwanza maboy Vaxon hivi ni kijana wangu mdogo wangu kabisa, amenipokea hapa nyumbani kwetu hapa, sisemi kwao, kwetu, kwa sababu na mimi niko mtoto hapa, na akanionyesha masekta zote gisi masekta ziko kibampa ni nini baku bako, tukafanya kitu kikali sana ambacho umeshaona. Pili, brother Fis director nimemfuata kutoka Kongo kwa sababu yake tu nikuje nifanye kazi naye. Shout out.
Na kwa nini ulichagua kushutia hii muziki hapa Malawi?
Kwa sababu nimeona kuwa Malawi kuna vipaji ambavyo vinafanya kazi nzuri, nikaamua kuja nikuje nipate blessings ya kazi ambazo zinatoka huko Malawi.
Bo hivi, ngome ya hivi akupatia matirisi.
Vipi, unaona wimbo huu utatoboa?
Man, oh, kwani wewe hujaona?
Na jina ya nyimbo inaitwaje?
Nimeona.
Nyimbo ni Bija. Bija.
Maana ya Bija?
Bija maana yake vitu vizuri sana. Yeah.
Ni pesa ngapi ulio igharimu kwenye kutengeneza video hii?
Siwezi kumbuka ni pesa ngapi, lakini mamilioni.
Kama milioni ngapi?
Mamilioni Malawi juu nitumikisha dola sana sababu mimi sina nani, sina hivi makwacha.
Dola ngapi baba?
Dola nyingi sana ni mamil de plus.
Kwa namba baba.
Mamil de plus. Sijui usikumbuke kwa sababu nilikuwa natumia tumia tu jamaa hivi na kuna short hiki natumia. Kwani mimi waga sina ile ratiba kukuwa naandika andika budget nini no, lakini ni mamil de plus.
Tunaona kwamba wimbo umewaka sana na wimbo umependeza vizuri sana. Kwa siku ya kesho watu watarajie kuona nini kipi
Kitu kikali cha mabadiliko.
Kama mabadiliko gani na gani?
Kwa sababu kwanza macho yao haitachoka kuangalia video.
hapo sasa?
Pili, wataona ubunifu mkali sana. Tatu, masikio itapokea kitu kizuri sana. Yani sound quality guys, you know me.
Vipi, wimbo uliutengeneza humu hapa Malawi au nje ya Malawi kidogo?
Wimbo nimeutengenezea Kongo, ukafanywa mixing and mastering Bujumbura, Burundi.
Ulitumika na maproducer wangapi?
Wawili na watatu sasa ni wa kupiga gita.
Vipi, unaonaje project ulizozifanya Kongo na project ulizozifanya hapa?
Imagine.
Je, hii ni project yako ya kwanza na itakuwa kali au namna gani?
Kwanza mimi project kuwa kali ni mimi kwanza msanii kukua vizuri, niko vizuri. Alafu vitu vingine maproducer, mimi waga nashirikisha maproducer tofauti.
Na hii nyimbo ina muda gani kwenye studio? Wala studio?
Hii nyimbo na mwaka mzima na miezi hata misita misaba. Yeah.
Na kwa nini umeamua sasa kuizindulia hapa Malawi?
Kwa sababu hapa ni nyumbani na nimefuata ubunifu hapa Malawi. Ndio kitu ambacho unajua sisi wasanii sometimes waga tunacheki. Hiki kitu nikikifanyia sehemu fulani nitapata kitu kikali sana. Nikikifanyia haijalishi hata nina nyimbo ambayo nimeshuti South Africa, nina nyimbo ambayo nimeshuti Nigeria, nina nyimbo ambayo nimeshuti Bujumbura, nina nyimbo ambayo nimeshuti Kenya.
Sasa umeona vipi utofauti ya ubunifu wa Kongo, wa South Africa na hapa Malawi?
Unaona? Wako tofauti according to the cultures. Unaona? Culture iko tofauti, unaona? Njo utofauti tu, lakini kazi zote ni nzuri.
Dr. Malu, angusha neno moja kwa watu wanaokutazama na watu ambao watatazama video hii siku ya kesho na saa 12 na dakika 30.
Guys, kama mnaniona Dr. Malu, sinaga jambo mbaya au kazi ndogo. Kazi zangu zote ni kali. Ya, na nilikuwa nataka tu nitoe neno la mwisho. Shukrani za dhati watu wa Malawi, watu wangu wa maana sana. Kwa sababu kama mmeona kwenye party hii kumekuja mabrand wakina BM designer, ule kijana amenifanyia designer moja akosekana te. Yaani nimechanganyikiwa mimi mwenyewe kwa relax guys.
Tulisikia kama umesema kama Kiingereza kosekana tena, Kiingereza au Kifuliru?
Hiyo ni Lingala man.
Ah,
Lingala, Wangala wanasikia, watu wa kule Manyema nini, makule Malumbashi nini wanasikia hiyo mambo.
mhm.
Unaona?
Nakukubali.
So masekta ziko sawa, nashukuru sana watu wangu wa maana, BM designer, shout out to you my boy, Vaxon, shout out to Fis na watu wa Fis wote kwa ujumla wamefanya kazi nzuri sana.
Ulisema hoji umefanya mwaka mzima kwenye studio. Vipi kuhusu video imegharimu muda gani?
Video imechukua siku 4. 4 days tunashuti, tunarudilia, tunarudilia siku 4.
Are you sure kwenye 4 days video itatoka nzuri kweli?
Watu ambao wanajua wakwage na jali siku. Mimi mara nyingi huwa nafanya wiki mzima kufanya video. Video yangu tunashoot siku 4. Wiki mzima sorry. Lakini hii hawa jamaa wamenisurprise sana. Siku 4 ndio mara yangu ya kwanza naona madirector na kundi nzima ya watu wanaoandaa video, tunafanya video kwa siku 4.
Ulisema ya kwamba kilichokuleta hapa ni watu wa Fisi na kazi wanayoifanya waliokuwa wakifanya, uliiona na ukabutua ukasema, ah, lazima niingie pale na nifanye kazi. Kufuatana na jinsi ulivyofika hapa na jinsi ulivyofanya naye kazi, umeonaje kile ambacho ulikuwa ukiwazia na ambacho ulikuwa ukikiona? Je, ni kweli kimetokea?
Nimeridhika 120%. Ukisikia nakwambia 120%, ujue ni kitu kikali. Ni chupa, ni chupa mzee, sio chupa tu ya kuangalia.
Kweli baba?
Unaangalia, unaangalia, unaangalia. Dakale.
Je, wimbo utaenda kimataifa?
Ni ya kimataifa, ni nyimbo ya kimataifa, japo hiyo nimeimba kwenye lugha yangu ya asili Kifuliru na Kiswahili, lakini ni ya kimataifa man. Sound kali. Guys, ni nyimbo kali sana.
Au unaweza ukauimba kidogo?
Acha wasikie kesho man. Nisiwamalize utamu. Acha kesho ndio waone manono. Vitu ni manono.
Manono.
Shout out to you guys. Top 5 TV, Revolution TV, mmekuja kuni unabakia na ba director na ba
Kaka, mbona mimi unanisaulia kaka?
Tulia. Tulia. Tulia.
Ah, mimi sitakunywa.
Nakubali.
Mimi sikulagi.
Mtangazaji wa maana sana.
Ingekuwa ni hapa sawa.
Brother.
Hapana kaka.
Kaka mie bado.
Kaka yangu wa maana.
Sitaki.
Kaka yangu wa maana.
Kaka.
Hapana, mdogo yangu wa maana.
Sawa.
Mdogo yangu wa maana.
Guys, mimi nakula hii keki.
OIV. OIV.
Mimi hata kama nishaona hii video, mimi ndio nitakuwa wa kwanza kuiona.
Nakubali.
Ukiposti tu naicheki.
Nakubali.
Guys, kesho video natoka. Nakula keki kwa ajili ya ishara ya hii video guys.
OIV. OIV.
Kaka, mimi ndio nimekupokea kaka.
Nakubali.
Nipe keki.
Nakubali.
Nipe.
Nakubali. Anakatala wewe man.
Hapana kaka.
Kula keki. Brand. Bibe. Yeah, tunamaliza. Vinywaji sasa.
Bado.
Hapa tuko na kinywaji kidogo kwa ajili yetu sie kujiburudisha, kwa ajili ya video yetu. Ni kidogo tu, lakini nataka kila mtu apate kidogo kidogo, tuchebechebe nini manono vitu vichebechebe nini. Ewa, nawashukuru sana Dzaleka, vijana wangu wa Dzaleka, nyie ndugu zangu mmenisapoti sana mpaka leo nazindua nyimbo yangu rasmi Bija.